Unaweza kutamani ukazaa na mtu kama Mwambino, mtoto atakuwa na kuna vitu vingine kama mjiangalie. Kwa hiyo Poshy nakwambia mimi siwezi kumdimu Mwambino, ana style ya wanaume anaowataka. Kwa hiyo ukiniambia hicho nakataa. Kuhusu dada yangu, of course nilienda ustawi kwa nia njema, kwa sababu nyinyi wabongo mmezoea kumuona mtu mpaka amefikia tamati pale ndio mnaanza kukimbia ustawi wako wapi?
Ustawi.
Lazima tuwai tatizo kabla halijawa kubwa. Changamoto ya afya akili imekuwa kubwa. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi. Watu wengi wanapata changamoto kupitia misongo ya mawazo, wanafanya maamuzi magumu. Watu wanajiua, watu wanajichinja, watu wanawaua watoto, wanaua watu wanaozunguka kwa sababu ya changamoto ya afya akili au msongo wa mawazo. Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukulia taratibu. Mimi sikumzoea kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile. Sio staili hiyo. Sio mtu wa kiki wa hivyo. Nikaona kabisa na changamoto hapa. Huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia. Wanasema psychological torture. Kwa kimbilo langu nimeenda ustawi wa jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshy, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyoshia kidole huyu kila saa? Hata ukiona top 3 watu maarufu wakubwa na kusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba. Na wamefurahi sana nilivyoenda, bakasema Mwijaku, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona Mwijaku bwana, mbona simuelewi? Nenda ustawi wa jamii wataniita. Bwana kaa kitako. Wale ni wataalamu wa saikolojia. Akiongea anajua una changamoto gani, atakusaidia. Kwa hiyo nilichofanya nimetumia katiba yangu kama mzalendo, na nyinyi mwige. Ukimwona mtu umuelewe elewi, nenda ustawi wa jamii. Wao ndio professional, watamuita, wataongea naye. Nimeacha namba zake pale, watampigia, wataongea naye, atarudi kwa normal.
Okay, kwa kumalizia mimi kwa upande wangu ni kuhusiana na issue ya media ambayo ameanzisha Alikiba. Kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa huko mtandaoni na tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Alikiba na nimekuona naye muda mfupi uliopita umepost video uko naye. Kuna watu wanasema kwamba ile media sio ya Alikiba kama ambavyo Alikiba yeye mwenyewe amesema. Unazungumziaje hili swala wewe ukiwa kama msemaji au DC wa Insta?
Ndio maana nasema kuna baadhi ya Watanzania wapumbavu. Yaani umezoea uwekezaji, mtu aje kuwekeza kutoka nje. Wewe unajua hela anayomiliki Alikiba? Alikiba na hela cash. Kama alikuwa msanii wa kwanza kujenga gorofa Tabata, atashindwa kutengeneza media, kufungua media? Kawekeza hela yake pale. Mtu kama Salim Kikeke ametoka nchi moja kuja pale, anaajiriwa. Katoka BBC, anakula hela ya Alikiba. She, ile redio ni ya Alikiba, Alikiba ndio kawekeza pale. Nyinyi endeleeni kunyoosha vidole wakati mwenzenu anatakata. Kwani mwanzo walikuwa wanasema gorofa sio la kwangu. Sasa hivi wameufyata. Oh, kweli ya Mwijaku. Kwa hiyo Watanzania kawaida yao huwa hawaamini vitu.
Kimya.
Mwanzo walisema tumpe wiki moja, wiki mbili, familia iko pale inalala gorofani, inaamka gorofani. Wameamua sasa hivi wanasema hongera, hongera. Lakini hao mwanzo wakasema sio la kwako. Sio la kwako. Sasa hivi wao wamekuja, nisaidie bwana, nipe mawazo na mimi nipate gorofa. Hata kwa uwekezaji wa Alikiba kuna watu wapumbavu bado hawaamini. Kwa hiyo watakapokuja kuamini sasa, wakitaka riziki ndio ajira zimeisha. Bado utumie muda wako kuomba ajira ufaidike, unakaa unaanza kusema sio za kwake. Ule uwekezaji kaufanya Alikiba ni rahisi. Yule ana hela. Mungu amempa hela. Ile ndio media ya pili kutoka Clouds inaolipa mshahara tarehe 25 ukiacha Clouds.
We.
Media ya pili ukitoa Clouds inaolipa mshahara tarehe 25. Sasa nendeni kwenye media nyingine, wanakopwa. Wanakopwa.
Wanakopwa.
Alikiba ni tajiri, bilionea. Leo nilikuwa naye nimevuta dola 3,000.
Leo hii.
Leo tu nimekuwa naye dola 3,000.
Okay, swali la mwisho, vipi kuhusiana na kesi ya ambayo ulienda kuiwakilisha ya Harmonize kuhusiana na Harmonize kusema kwamba Mungu ni mwanamke? Imeishia wapi mpaka sasa hivi? Mbona chochote?
Sikaomba msamaha kupitia kurasa yake, hamjaona jamani waandishi. Wewe utembei.
Tumemsamehe?
Ameomba radhi kupitia kurasa yake.
Neno moja kwa Doto Magari.
Wewe uko wapi ndugu yangu?
Eh.
Mwandishi vipi ndugu yangu?
Moja kwa Doto Magari.
Doto Magari, neno moja kwa Doto Magari wanasema.
Asa mimi mnanuiza mtu alipoteza maisha, alikuwa mwizi, alifungwa, mnanuiza.
Brother Mwijaku, hebu
Mimi ni msomi, degree holders.
DC.
Unanuiza mtu ambaye alipoteza uelekeo wa maisha, my brother, my sister.
DC, DC na swali moja hapa kwako.
Ndio.
Umekuwa ni msemaji mzuri sana wa Harmonize na Ali, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kukataa kabisa ile kauli ya Diamond Platnumz kumwambia kwamba amemshika mkono.
Ni kweli, ni kweli mwenyewe sitaki. Wewe ulishaomba upewe milioni 600 uchane na mimi. Umepewa milioni 600 achana na mimi. Nimekupa milioni 600 bado unaongea. Sasa unataka nifanyeje? Wewe umenipa, nakupa milioni 600 usiniongelee. Nimekupa.
Bado ukiona show yako imebuma unamtaja tena, nimemtoa Harmonize. Rudisha basi milioni 600 utumie content yake. Harmonize ni content kama maji, usipoyaoga utayanywa. Usipoyanywa usipoyachambia
Kwa hiyo DC unataka kuniambia Diamond anatembelea upepo wa Harmonize?
anatembelea upepo wa Harmonize.
For sure.
Wewe show juzi umeona watu wangapi?
Sisi hatujakuona pia kwenye issue ya Marioo na Paula pale, na mbali na hayo pia watu wanasema kwamba Harmonize angekuwepo kwenye ile issue ya Marioo pamoja na Paula, huenda hii video yake inge hit.
Harmonize ni content mama, Harmonize ni content.
Kwa hiyo
Brother DC.
Huwezi kumpeleka pale kwa ex wake akatengeneze content.
alitakiwa kuwepo kwenye hiyo video.
Brother D.
Aha.
Tumeona Zuchu.
Tunataka tujue ni vitu gani au sifa gani ambazo Gigy Money anazo tofauti na watu ambao washawahi kufanya reality show au mastaa ambao washawahi kufanya reality show hapa Tanzania.
Gigy Money ni mtu ambaye hafeki maisha.
Okay.
Tumeshamwona Gigy Money akiwa mchafu, tumeshamwona Gigy Money akiwa msafi, tumeshamwona Gigy Money akiwa mchoyo, tumeshamwona Gigy Money akiwa na moyo wa huruma. Tumeshamwona Gigy Money ambaye ni mchafu katika umalaya, lakini tumeona Gigy Money msafi katika kusaidia jamii. Kwa katuonyesha njia zote na mpaka amesimama hapa alipo. Sisemi hivyo kumsifia au kumdhalilisha, hapana. Kila mtu anajua tabia za Gigy Money. Kwa hiyo anakwenda kuifundisha jamii, unaweza ukawa mbaya lakini ukabadilika ukawa mzuri. Unaweza ukawa mzuri ukabadilika ukawa mbaya. Kwa hiyo anatumia lifestyle yake kuingiza pesa. Kwa hiyo ninachoamini kutoka kwake ni kimoja. Hato fake life. Tutajua. Yeye aliwahi kusema nimezaliwa chooni na kweli kazaliwa chooni. Mwenyewe amesema mimi nimezaliwa chooni na kweli kazaliwa chooni. Haja fake. Lakini wengine watakwambia nimezaliwa Hindu Mandal, nimezaliwa. Yeye aliweka wazi. Kwa sababu gani hafeki maisha? Kwa hiyo hapo tunaenda kupata real reality TV show, sio ya uongo uongo ya kuedit kama ya kina Kajala walivyokuwa wanafanya, wewe kila siku maisha mazuri, wewe kila siku mnaishi vizuri. Reality TV show tunatakiwa tuone maisha yako ya real. Je, kuna siku unakosa Gigy Money? Kwa sababu tunaonaga siku ana wigi. Anakwambia mimi nadanga. Sana nasema mimi nadanga. Kweli anaingia mtaani anadanga. Kwa hiyo tunataka tuone hayo maisha.
Okay, apart from that, Gigy Money ni mtu ambaye ameweka mahusiano yake very private. Tutegemee labda amekuambia wewe kaka yake kwamba kwenye hii reality show tutamuona mwanaume wake mpya ambaye alimtambulisha kwa jina la Jay.
Yes, amweke mpenzi wake ili tujue kitu gani kimemvutia huyo bwana kwa Gigy Money. Kitu gani amekipenda kwa Gigy Money. After all mambo yalopita na alofanya, yeye amevutiwa na nini? Kwa hiyo tukiviona hivyo vitatupa faraja kwetu kujua kuwa watu wema bado wapo. Na watu wema wanaishi katika maisha yetu ya kila siku. Maana mtu anaweza akabadilika akawa safi na maisha yakaendelea. Ndio tunataka kukiona kwa Gigy Money. Kwa sababu kama amempata mtu na amestick naye, amesema this is my man, na yule bwana akasema this is my woman. Maana yake atuonyeshe tujue yule bwana amevutiwa na nini. Wewe ukisema mbaya, mwingine anasema atakipata lini? Wewe ukisema cha nini, wakati wewe unatafuta mchepuko nje, kuna mtu anamtafuta mke wako kama kiburudisho. Kwa hiyo Gigy Money anatuonyesha kuwa wewe ukisema cha nini, yuko mtu anapambana naye kumpata. Kwa hiyo amempata mtu.
Okay, tumekuona pia ustawi wa jamii siku ya leo ukiwa unaenda kupambania amani ya Zuchu na umesema kwamba ni dada yako. Ni tutegemee feedback gani kutoka ustawi wa jamii? Lakini pia kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanasemwa kuhusiana na Posh Queen kumtaka Diamond Platnumz kimapenzi. Je, unahisi kweli Mwambino anaweza akamtaka Posh Queen kimapenzi?
Kwanza nikwambie, Posha na staili yake ya wanaume. Hapendi wanaume vimbaumbau. Posh siri yake ukikaa muulize bwana Posh na mimi namuhojigi, naambia unapenda, anakwambia napenda mwanaume mwenye nyama, kifua, mwenye limwilimwili, mitambi mitambi kama yako Mwijaku. Wewe ungeambia Posh Queen anandie.